Na mtazamaji wa Global TV, ni juma lingine tena ikiwa ni Novemba 17 mwaka 2018. Nikukaribishe katika Matukio Duniani, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wetu kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yamejiri ulimwenguni kwa wiki nzima. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji, Matukio Duniani leo inaanzia nchini DRC Congo, ambapo tunaambiwa kuelekea uchaguzi mkuu nchini humo, mtafaruku umetokea mara baada ya mgombea Martini Fayulu kusimamishwa kuwakilisha vyama vya upinzani katika uchaguzi mkuu ujao. Taarifa ya Mary Mgawe toka kwa washirika wetu VOA inafafanua zaidi.
Wafuasi wa Vital Kamerhe wa UNC na wale wa Felix Tshisekedi wameandamana katika sehemu mbalimbali kutaka viongozi wao wafutilie mbali makubaliano hayo yaliyofikiwa Uswisi, la sivyo hawatakubali tena kuendelea na uongozi wao. Kiongozi wa UDPS Felix Tshisekedi amesema hatamuunga tena mkono Martin Fayulu. Naye Asiraji Nyalamba, kiongozi wa UDPS Kivu Kaskazini, anaeleza kuhusu msimamo wao.
Upinzani haujagawanyika bado, Wakongomani wako pale, wanajua ni nani wanataka kumchagua eti awaongoze kesho bila kutia wizi. Na waambieni kama Wakongomani wako tayari kuenda kuchagua viongozi ambao wanawataka, na wale viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa na Wakongomani ambao walio wengi, aongoze Wakongomani, hapana sio watu kutoka nje bila kuwa na ile kuwa na sutia Wakongomani eti waje waongoze watu, hapana. Hiyo wizi ndio tunakataa. Sisi UDPS tumepiganisha miaka mingi kwa sababu demokrasia ikae ndani ya nchi. Raia ndio awe ni patron wa kwetu wa waongozi, hapana, hapana, hapana kinyume ya yale.
Kwa upande wa vyama tawala wanasema lengo kubwa la wapinzani ni kuuza rasilimali kwa wazungu, na wamewasihi kutulia nchini kwao na kufanya harakati za uchaguzi bila kushirikisha mataifa ya kigeni. Gavana wa Kivu Kaskazini Julien Paluku ameyasema hayo leo katika mji wa Goma.
Sisi tunawaza kama ni wao ndio wanaogopa sana, kwa sababu woga inawasukuma kuenda nchi za kigeni kuliko kuzungumzia mambo yao kunako nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo tunawaza ni woga tu inawasukuma wanaenda huku na kule. Na tungewasihi waendelee kufanya mikutano yao ndani ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, wasioneshe wananchi wa Kongo kama wanaenda nchi kwa ajili ya kuenda kuuzisha nchi ya Kongo kwa watu fulani fulani.
Wachambuzi wa mambo wanabashiri kwamba kama upinzani utaendelea na mvutano, basi utatoa nafasi kubwa kwa mgombea wa chama tawala kujipatia ushindi.
Na mtazamaji wa Global TV, na sasa moja kwa moja tuelekee huko nchini Marekani, ambapo tunaambiwa moto usiojulikana chanzo chake umeua watu zaidi ya 40 na kuteketeza makazi na misitu katika jimbo la California nchini Marekani. Mary Mgawe toka kwa washirika wetu VOA anarejea tena na taarifa ifuatayo.
Moto huo ulioweka historia hapa Marekani umeharibu eneo kubwa la msitu, kuchoma nyumba na mali nyingine za watu na kukosesha makazi takriban watu 200,000. Moto huo umechoma zaidi maeneo ya milima yaliyozungukwa na misitu. Juhudi za uokozi bado zinaendelea huku watu 228 wakiripotiwa kuwa hawajulikani walipo. Wataalamu wa hali ya hewa wanaonya kuhusu upepo mkali na hali ya ukavu vinachangia zaidi kuchochea moto huo. Jana Jumatatu, Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza kuwa moto huo ni janga la taifa na hivyo kuhalalisha msaada wa fedha za serikali kuu kwa wale walioathiriwa na moto.
Tukiwa bado tumesalia nchini Marekani, ambapo tunaambiwa uongozi wa jumuiya ya Kiswahili umeanzishwa katika mji mkuu Washington DC, ukilenga kufundisha utamaduni na lugha ya Kiswahili nchini Marekani. Mary Mgawe toka kwa washirika wetu VOA alifanya mazungumzo na waasisi wa jumuiya hiyo.
Hapa studio leo tumetembelewa na Liberatus Mwang'ombe na Ombi Nyang'ore, waanzilishi wa jumuiya hii. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Asante dada Mary.
Bila shaka Jumuiya ya Kiswahili ndio jina la chama ambacho mnazindua. Nini hasa lengo lake?
Nashukuru dada Mary, nashukuru VOA. Jumuiya ya Kiswahili ni lengo lake kubwa kuu ni kuwaleta watu wanaongea Kiswahili pamoja kwa ajili ya kuangalia challenge, shida na kero ambazo zinatukabili tukiwa nje ya nchi, especially Marekani. Kwa hiyo kupitia hii jumuiya au tunaita society, tunaweza tuka address issue zetu ambazo zinazotukabili sisi kama watu wanaozungumza Kiswahili.
Mnalenga hasa kuwafikia watu gani?
Tunalenga hasa kwa watu wote ambao ni speaking mean Swahili speaking people, ambaye nchi ambazo zote zinazozungumza Kiswahili, yes.
Watu wanaozungumza Kiswahili.
Yeah, kwa mfano tunawalenga wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, Congo, South Africa.
Congo.
Na mtakuwa na walimu wa kufundisha Kiswahili?
Ndio, tuna program ambazo tutakuja nazo za kufundisha Kiswahili. Tutakuwa na program za kama kila wiki ambapo tutakuwa tuna madarasa kwa kufundisha watu Kiswahili, na tunafanya vitu vingi kwa kuwasiliana na taasisi zingine, kwa mfano university hapa Marekani na jumuiya zingine kama Dallas ya Tanzania Day, wale Tanzania Day nao tumekubaliana kwamba tutakapoanzisha mpango wa madarasa ya kufundisha Kiswahili na watakuwa wanafundisha kule, afu certificate zitakuwa zinatolewa chini ya Swahili Society USA.
Inaonekana kwamba itakuwa ni mpango mkubwa na mpango ambao utahitaji labda mipangilio ya juu kidogo. Je, mtaanzia, mfano mimi nina mtoto wangu mdogo, mtakuwa na madarasa watoto wa darasa la kwanza mpaka kufikia watu wenye umri kama wangu pengine?
Tunajaribu kukikuza Kiswahili kwa kufanya hivyo pia. Tuna plani ya kufundisha Kiswahili kwa watoto, inaweza ikawa online au nyingine madarasa ya kawaida. Yeah.
Na kwa upande wa watu wazima?
Actually most tunafanya kwa watoto, tunaanzia then tunavyoendelea tutakuja na watu wazima.
Hata watu wazima nao watakuwepo
Kwa hiyo itakuwa haya madarasa kwa njia ya teknolojia ya kompyuta online, madarasa
yatakuwa kwa njia ya technology, na tumeongea, nimejaribu kuongea na library ya Bowie, nao tunajaribu kufanya nao maongezi kwa ajili ya kutusaidia sehemu za kufundisha watu Kiswahili, na tuna walimu wengi sana ambao wanazungumza Kiswahili, wanafundisha Kiswahili hapa Marekani. Kwa hiyo hata watu wazima nao watakuwa wanafundishwa. Na matter of fact, nimekuwa reached out kama 4 days ago na wanafunzi kutoka Georgetown hapo ambao watakuwepo siku ya uzinduzi Jumamosi. Wamesema wako so interested kujua juu ya Kiswahili kwa sababu nao wanafanya darasa la Kiswahili.
Unajua, kumekuwa na fununu ndogo ndogo kwamba pengine hii ni moja ya sehemu ya kuanzisha jumuiya mpya ndani ya jumuiya ile kuu ya Watanzania ambayo tayari ilikuwepo. Fafanua kuhusu hilo kidogo.
Nadhani hilo sio kweli, ni mawazo tu na mtazamo wa watu. Watu wanaweza kuwa na mawazo tofauti. Ukiangalia lengo la hili tuliloanzisha, tunataka kuwaleta watu wanaozungumza Kiswahili pamoja, ambapo unaweza kuwa Mkongo, Mrwanda, Mburundi, Kenya, Mtanzania. Alafu ukiangalia lengo la jumuiya sasa, jumuiya inaleta Tanzania pamoja. Kwa hiyo hata ukiangalia hadhira ya hivi vitu viwili ni tofauti kabisa na malengo ni tofauti kabisa.
Tunafahamu kwamba wanaozungumza Kiswahili ni Afrika Mashariki na pengine wapo wengine Afrika ya Kati. Sasa kwa mfano Uganda, DRC, Kenya, tayari mmeshafanya maandalizi labda kwenye jumuiya zao kuwafikia watu, kuwaeleza mpango huu?
Yeah, tumeweza kufikia jumuiya zote za Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, na so far balozi wa Uganda atakuwepo. Excuse me. Atakuwepo kwa katika event yetu. Excuse me. Balozi wa Uganda atakuwepo katika event yetu Jumamosi, na baadhi ya viongozi wengine wa nchi tofauti watakuwepo. Kuna wa Kenya ambao tuko nao, wa Rwanda, wa Burundi. Yeah, tumeweza kujaribu kuwasiliana na nchi tofauti tofauti.
Natarajia kama mnaweza kuwa labda pengine na walimu wangapi ama watendaji kazi wangapi na ufadhili wake mtautoa wapi? Maanake bila shaka kwa nchi hizi za ughaibuni kufanya kazi kama hii itahitaji kitu kidogo.
Unaongelea katika event actually tumepata sponsors wengi sana ambao wametusponsor vizuri, na ndio maana tumeweza kuhost huu uzinduzi katika eneo ambayo kidogo ni expensive. Alafu vile vile tutaendelea ku reach out sponsors, na tunapokuja kwenye media kama hivi watu wanaona, wanasikiliza lengo letu, nafikiri wataendelea kujitokeza kwa sababu lengo ni kukuza Kiswahili. Kumbuka Kiswahili ni lugha ambayo inaongewa sana Afrika. Nafikiri hii ni turufu kwa sisi tunaongea Kiswahili tukitumia vizuri.
Okay. Sawa sawa, basi nawashukuru sana kwa kufika na tunawatakieni sana kila laheri katika maendeleo haya.
Mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo kutoka kwake Mary Mgawe, tupate mapumziko mafupi, na tukirejea nitakuwepo hapa tena kuendelea kukujuza kwa matukio ambayo yamejiri ulimwenguni kwa wiki nzima. Na mtazamaji, mara baada ya mapumziko hayo mafupi, namna sasa moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa waziri wa ulinzi wa Israel Avigdor Lieberman amejiuzuru wadhifa wake kutokana na kutokukubaliana na uamuzi wa nchi yake kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Taarifa zaidi toka kwa washirika wetu VOA.
Lieberman amesema chama chake kinajitoa katika ushirika wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hivyo kumwacha kiongozi huyo akiwa na wingi wa kiti kimoja tu katika bunge.
אכן אני
Nipo hapa kutangaza kujiuzulu kwangu kama waziri wa ulinzi wa Israel. Swali ni kwa nini sasa? Na kwangu mimi ni kile kilichotokea jana. Sitisho la mapigano na utaratibu mzima wa makubaliano na Hamas ni kuinua mikono kwa ugaidi.
Uchaguzi ujao nchini Israel umepangwa kufanyika Novemba mwakani, lakini kujiuzulu kwa Lieberman kunaongeza uwezekano wa uchaguzi wa mapema. Waziri Mkuu Netanyahu ametetea makubaliano ya sitisho la mapigano yaliyofikiwa Jumanne kati ya Israel na kundi la Hamas baada ya mapigano ya siku kadhaa ambayo yalikuwa yanatishia kurejesha eneo hilo katika vita kamili.
Na sasa moja kwa moja tuelekee huko nchini Uingereza, ambapo tunaambiwa Waziri Mkuu wa Uingereza Bi Theresa May alihutubia bunge kueleza mswada wa makubaliano ya nchi yake kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya unaofahamika kama Brexit, akisisitiza kwamba una uhuru wa Uingereza. Taarifa ya mshirika wetu inasomwa studio na Harrison Kamau.
Tunapotayarisha ripoti hii, inaripotiwa kwamba kuna mawaziri wawili na manaibu waziri watatu waliojiuzuru katika kupinga mswada huo. Waziri wa kwanza kujiuzulu alikuwa waziri wa masuala ya Brexit Dominic Raab, wakidai kwamba mswada huo hautekelezi matakwa ya wapiga kura waliounga mkono kwa Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Akizungumza bungeni hivi leo, Waziri Mkuu May amesema mkataba unakidhi matakwa ya wananchi.
I believe that it is the duty of members of this Parliament to ensure that we deliver on the choice that was made by the British people, a choice that this Parliament overwhelmingly decided to give them.
Ninaamini kwamba ni jukumu la bunge hili kuhakikisha kwamba linatekeleza chaguo lililoamuliwa na wananchi, chaguo ambalo bunge hili kwa wingi mkubwa liliidhinisha matakwa yao.
Issue, I will disappoint my right honourable friend.
Licha ya pigo kubwa hii leo, Bi May anawahimiza wabunge kuungana pamoja kuunga mkono mkataba huo unaoeleza ni mzuri kuliko kitu kingine kile.
I'm not going to change the position I've taken in this House.
Wabunge wa upinzani pamoja na baadhi ya wale wa chama chake cha Conservative wanakosoa makubaliano yaliyofikiwa baada ya majadiliano marefu. Mark Francois, mbunge wa chama cha Conservative, anasema mkataba huo hauwezi kuidhinishwa na bunge.
The DUP will vote against it.
Chama cha DUP kitapiga kura kupinga. Wao ni washirika wetu wakuu na wanapinga. Hao ni zaidi ya wabunge 80. Hivi sasa idadi imefika 84 na inaongezeka kila muda ukipita. Sisi tutapiga kura kupinga mkataba. Kwa hivyo ukitia hesabu, mkataba hauwezi kupitishwa katika baraza kuu la bunge.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya watakutana kwa kikao cha dharura Novemba 25, na ikiwa wabunge wa Uingereza watakubaliana, basi wanatarajiwa kupiga kura kuidhinisha mapema mwezi ujao, na Uingereza itajiondoa kabisa Machi 29. Mkutano huo ukiendelea, sarafu ya pauni ya Uingereza imeshuka dhidi ya dola na euro hivi leo na inatarajiwa kushuka hata zaidi kulingana na wachambuzi. May alipata uungaji mkono wa baraza lake la mawaziri hapo jana baada ya mazungumzo ya saa 5, ikiwa hatua muhimu kuhakikisha wafanyabiashara na uchumi, lakini mambo yamebadilika hivi leo pale mawaziri walipoanza kujiuzulu. Baadhi ya viongozi wa Ulaya wameanza kutoa maoni yao kuhusu majadiliano yanayoendelea. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel anasema hivi sasa ni juu ya bunge la Uingereza kuidhinisha mkataba, na hivi sasa wanasubiri kuona jinsi wajumbe wengine 27 wa EU watakavyounga mkono mkataba huo.
Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea na matukio duniani, na sasa tuelekee nchi jirani ya Kenya, na huko tunaambiwa mwanamke mmoja amejitosa katika tasnia ya udj, kazi ambayo mara nyingi unapoingia kwenye vilabu ni wanaume wameshikilia kazi hiyo kuhakikisha mziki bomba kwa wateja wao. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu wa VOA akiwa nchini Kenya.
DJD ni mwanamke aliyejitosa katika ulingo wa wanaume. Mwanadada huyu aliyeanza kazi ya udj miaka 3 iliyopita alichukua msimamo katika ulingo huu na kuchagua taaluma ambayo siyo ya kawaida kwa wanawake.
Nimekuwa nikipenda mziki siku mingi sana tangu nikiwa mtoto. That's why niliingia kwa DJ kwa sababu pia sikuimba, siwezi kuimba, so hii ni another way ya kuchannel the love for music.
Licha ya yeye kuwa DJ katika vilabu maarufu, DJ D anasema mara nyingi ni vigumu kupata meneja anayekuamini ili ufanye kazi katika klabu yake.
Also saa ingine watu hawakuamini, hawaamini kama unaweza kuwatumbuiza kama hao, wanaume. Yeah. So hiyo ndio shida. Saa ingine kupata kazi ni ngumu kwa sababu kama mtu hajakusikia venye unacheza, hajui Hajui kama unaweza cheza ama anaona huyu msichana hawezi kutumbuiza vizuri.
Japo DJ D aliwacha kazi katika benki, anasema kazi ya DJ inalipa kama kazi zingine.
Tunaweza sema ndio inalipa. Mimi binafsi naweza sema nashukuru Mungu kwa sababu imenisaidia, ndo najitegemea nayo the whole time. But pia kuna upendo kwa sababu pesa haitoshi, kila siku tunataka more and more and you have, kuna kazi zingine zinakupatia pesa nyingi zaidi lakini hauipendi. Mimi napenda kazi yangu.
Ni siku hizi hatuwezi sema ati hii ni ya mwanamke, hii ni ya mwanaume, si wote tuwapigania equal rights. Kwa hivyo ye pia ameng'ang'ana na ameonyesha watu kwamba aweza katika hiyo field ya kuwa DJ.
Ingawa ni tasnia inayoogopwa na wanawake kwa kuwa kuna ushindani mkali kutoka kwa wanaume, DJ D anatoa wito kwa wanawake kujitosa katika ulimwengu huu wa wanaume.
Mimi ningependa tu kuambia wasichana wale wanataka kuingia kazi kama hii, wakiingia hapa hivi wapigane. Wapigane, wasikuwe intimidated ama uambiwe huwezi fanya, ni kazi ya wanaume. No, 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 no. Unaweza fanya, hakuna kitu hatuwezi fanya.
Hata hivyo, kazi ya udj haujamfanya yeye kusahau majukumu yake ya kinyumbani, kwani kabla ya kuondoka yeye huhakikisha amepika chakula cha jioni na kisha kujumuika mezani pamoja na familia kabla ya kuaga na kuondoka kwenda kilabuni. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na mtazamaji wa Global TV, katika kipindi hiki cha matukio duniani, bila shaka umemwona DJ D akifanya vitu vyake katika kumbi za starehe. Waswahili wanasema kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo niseme tumefikia tamati ya matukio kwa siku ya leo. Ili kuendelea kutupata katika mitandao yetu ya kijamii, usiache kutufuatilia katika Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers. Katika Twitter tunatumia Global Habari. Mpaka juma lijalo, mimi naitwa Lucas Masungwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.